Mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho tunakifanya katika kurasa zetu za ushindi ambazo umeziona hapo nyuma katika social media zetu, na tunakualika tu wewe uendelee kusubscribe ili upate mambo mengi kabisa. Sisi tunakwambia 7 OG za kurasa ya ushindi. Leo tunataka tukwambie kuna maswali 7 muhimu sana ambayo kila mtu ambaye anatazama, kila mtu mwenye mwili anapaswa kujiuliza hayo maswali 7. Kinachotakiwa kufanya baada ya kujiuliza, ujijibu kwa uaminifu mkubwa sana, kwa sababu usije ukakaa unamuuliza mtu mwingine kwamba bwana, mimi nimeona hiki. Hapana, jiulize mwenyewe, jijibu mwenyewe kwa uaminifu, kwa sababu ukishajijibu utachukua hatua za kufanya. Tip namba 1 muhimu sana. Je, katika maisha yako ushawahi kuota ndoto au ulishawahi kuona maono ambayo yanaonyesha bayana ya maisha yako? Katika maisha yako ushawahi kuota ndoto au kuona maono ambayo hiyo ndoto au maono yanaonyesha bayana ya maisha yako? Na tunavyozungumza bayana ya maisha yako, kwa maana ile calling yako, wito wako ambao Mwenyezi Mungu alikuumba nao uje utimize hapa duniani ukiwa na huu mwili. Ushawahi kuona hiyo picha? Je, ushawahi kuota hiyo ndoto kwamba hapa duniani inabidi nifanye hiki na hiki na hiki? Hilo ni swali muhimu sana ambalo wewe ukijiuliza na ukajijibu kwa uaminifu mkubwa, unaweza ukafahamu kwamba bwana, mimi kumbe sijui kuota ndoto wala sijawahi kuona maono, ila tu naona story na mishe tu za washikaji mtaani. Ukijijibu kwa uaminifu, hilo swali namba 1 litakusaidia sana kuhakikisha una ufahamu, unaona maono yako, unaota ndoto ambazo zinatengeneza hatima ya maisha yako. Hiyo ni tip namba 1. Bwana, tip namba 2 muhimu sana. Tunasema kuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Je, ulipokuwa mdogo, ile ndoto ulikuwa unaiota, ulikuwa unajiambia mimi nikiwa mkubwa nitakuwa fulani, mimi nikiwa fulani, mimi nikiwa mkubwa nitakuwa fulani. Unaulizwa, je, mpaka leo ile picha unaiona? Kile ulichokuwa unajiambia wakati mdogo, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa pilot, nataka kuwa mkulima, nataka kuwa polisi, nataka kuwa nani, ile picha bado unaiona mpaka leo? Kwa wale ambao wanaziona hizo picha mpaka leo, maana yake wanaishi.
Rudia tena kwa wale.
Kwa wale ambao wanaziona hizo picha mpaka leo, maana yake wanaishi. Lakini hilo ni swali muhimu sana la kujiuliza wewe kama mtazamaji wetu na mtu ambao unatufuatilia kwa ukaribu kabisa. Jiulize tu mwenyewe, ile picha ambayo ulikuwa unajiambia wakati wewe mdogo kabisa mpaka wa leo unaiona? Ukijijibu kwa uaminifu, kuna kitu kitatokea. Hiyo ni tip namba 2 kati ya tip 7 muhimu sana ambazo zitakubadilishia maisha yako, kama sisi ambavyo kwenye maisha yetu ya kawaida tumeona kuna vitu vinabadilika kwa sababu tu kuna maswali muhimu tumeyajibu katika hatua za maisha yetu. Tip namba 3 muhimu sana. Jiulize swali hili. Je, wewe ni mwanaume? Je, wewe ni mwanaume? Kama ni ndio, umeshachora ramani ya maisha yako? Hili ni swali moja tu. Wewe ni mwanaume? Jibu linaweza kawa ni ndio au hapana. Lakini kama ni ndio, jiulize, umeshachora ramani ya maisha yako? Kwa nini mwanaume ni muhimu kuchora ramani ya maisha yake? Katika maisha ya kawaida, hata katika vitabu vya imani mbalimbali ambazo tunaziamini, mwanaume ndio anatengeneza ramani ya maisha yake. Kwa hiyo wewe kama ni mwanaume, ujue kabisa kuna siku nitakuwa na familia. Kwa hiyo wewe, kwa mila zetu na desturi za Kiafrika, mwanaume ndio anaoa. Sawa bwana. Kwa hiyo ukioa wewe, ramani ya maisha yako na familia yako inabidi wewe uichore. Sasa unaulizwa tu, mpaka wa leo ramani hiyo imeshachorwa? Ni swali dogo, lakini ni moja kati ya maswali 7 muhimu sana. Ukijiuliza yanaweza akaleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani inachimbua na kuleta ile hamasa ya kuamua mambo bila kusikilizia, bila kufikiri labda watu wengine wanaweza kufikiri nini. Just you, ni wewe tu ambaye unatengeneza hatima ya maisha yako. Kwa hiyo ukijijibu kwa uaminifu, kuna kitu kitatokea. Tip namba 4 muhimu sana kati ya zile 7 OG za kurasa ya ushindi. Maswali 7 muhimu sana ambao ukijiuliza mwenyewe unasema hapa mimi mwenyewe niko OG au mimi mwenyewe kama yente fulani hivi. Bwana, tip namba 4, kama wewe ulizaliwa mtupu Na utaondoka huna kitu. Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na hofu ya kuinvest? Kwa nini unakuwa na hofu ya kesho? Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa sababu fact ziko mbili tu, simple. Yaani ulizaliwa mtupu na utaondoka huna kitu. Kwa hiyo kwa nini unakuwa na hofu? Yaani ile hofu inatokana na nini? Kama hizo hatima zote mbili zitatokea, uwe unataka au hutaki. Kwa hiyo ukijijibu kwa uaminifu mkubwa kabisa, itakupelekea kuhakikisha kwamba unasema bana, the more risk I take, the more opportunity I'll be getting. Kwa hiyo wewe tu unajua kabisa bwana, mimi nina hofu, labda nina hofu kwa sababu ya kesho, nina hofu kwa ajili ya nini, na hofu nikishindwa itakuwaje, washikaji watanicheka, au nikishindwa itakuwaje, nikipoteza hizi hela ambazo na invest. Listen bro, ulizaliwa huna kitu na utaondoka hauna kitu. Tukiwa hapa duniani tupo kwa ajili ya utumishi kwa watu. Just do it. Don't hesitate. Tip namba 5 muhimu sana. Unajiuliza mwenyewe kuhusu ndoto yako au unauliza watu wengine kuhusu ndoto yako? Kwa sababu katika maisha ya kawaida, ya kawaida kabisa, wazo ni tangazo la vita. Ukiwa na idea mpya ujue kabisa unaenda kutangaza vita. Sasa je, huwa unapenda kujiuliza mwenyewe kuhusu ndoto yako au unapenda kuuliza watu wengine wakuambie kuhusu ndoto yako? Jijibu tu kwa uaminifu. Kama huwa unapenda kujiambia mwenyewe, nasema excellent, kuna kitu kitatokea. Lakini kama huwa unapenda kuuliza watu pia nao tunasema excellent, lakini kuna kitu hakitatokea katika maisha yako. Lakini tunakukumbusha sisi kama Kurasa ya Ushindi kwamba idea mpya au wazo jipya lolote ni tangazo la vita. Kwa hiyo you have to be ready kwenda kufight, kwa sababu unaingia kwenye, anasema kwenye battlefield. Kwa hiyo ukiingia huko unajua kabisa da bwana, huku lazima nikomae, na ukomavu wenyewe ni uvumilivu, kuwa na hekima na kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa ajili ya watu wengine, lakini ukizingatia sana ile mipaka, kwa sababu kinachotumiza watu wengi sana duniani ni kutokujua mipaka na kuheshimu hiyo mipaka iliyopo. Ukiheshimu mipaka kwako itakuwa ni kitu kizuri pia, na kwa watu wengine kitakuwa kitu kizuri. Tunasema kuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Tip namba 6, umakini wako unataka upimwe na watu wako wa karibu au unataka upimwe na matokeo yake? Hilo ni swali muhimu sana. Kama unataka vitu vitokee katika maisha yako, jijibu tu mwenyewe na mtu mwingine usimuulize akusaidie kujibu, kwa sababu kama unataka umakini wako upimwe na watu wako wa karibu, kuna kitu kinaitwa show off. So unataka watu waone kwamba wewe ni mtu bingwa sana, mtu wa hatari sana, mnyama sana na nini. People watu wanapima, lakini asilimia kubwa watu wengi nasema always result don't lie, matokeo huwa hayasemi uongo. Kwa hiyo kama ukijijibu kwa uaminifu kwamba hivi mimi huwa naona nataka, yani kama mimi niko vizuri kwenye wazo langu, kwenye jambo langu, ni washikaji zangu wa karibu ndio huwa wana appreciate na mimi niwe yani mimi nijisikie vizuri kwa sababu washikaji wame appreciate, au yale matokeo watu wataya appreciate. Hilo swali ni muhimu sana na kujijibu, unaweza ukajijibu mwenyewe kwa uaminifu. Ukijibu vizuri, unaanzisha safari ambayo itakupeleka kuwa mtu bora kabisa. Hii ni tip namba 7 muhimu sana, maswali 7 ya kujiuliza kama unataka vitu vitokee katika maisha yako. Je, jiulize, unapenda watu wako wa karibu waone mchakato au unapenda watu wako waone matokeo? Hilo ni swali jepesi lakini lina ugumu ndani yake. Kama unapendelea kuona marafiki zako waone ile mchakato unavyofanya, sio watu wengi sana ambao wanafurahia watu wawazidi katika maisha yao. Kwa hiyo kama huwa una kawaida ya kutaka kuwaonyesha marafiki zako kwamba mchakato wangu umefika hapa na nini, 100% unaweza ukafeli. Lakini kama huwa unasubiri matokeo yaongee kwa sauti kubwa na unaamini hivyo, kuna vitu vitatokea, kwa sababu watu siku zote duniani huwezi kuona karakana zao, lakini unakuja kuona matokeo yake. Kurasa ya Ushindi tunasema kuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani 2022.